What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Unyama ni mwingi ndio kauli ambayo tunaitumia leo kutoka studio. Bwana, hii ni trending za kibabe kutoka Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Nipo na mwanangu hapa oya.
Yeah.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi sana. Hot Take TZ kutoka Manara TV kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana saa 12 jioni kwenye kipindi namba 1 Tanzania kinachoitwa Trending za Kibabe.
Trending za kibabe.
Yes.
Bwana, na si ndio babe wenyewe. Bwana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck yale matukio ambayo yamehappen 255 Bongo Tanzania, au sio? Get in touch.
Yeah, usiondoke. Yes, we back again, Hop Take TZ pamoja na Jan Jizi. Kipindi ambacho unatazama hivi sasa ni Trending za Kibabe. Tunaanza segment ya kwanza. Kama mnavyofahamu waga tuna segment tatu: Tanzania, Afrika pamoja na duniani. Hivi sasa tunaenda katika story ambazo zime make headlines katika upande wa Tanzania. Tuna story kubwa mbili leo hii, umeona bana.
Yes.
Story namba 2. Noma sana oya, kimechafuka huko mitandaoni. Kajala alikuwa na press mida fulani hivi ya saa 4 saa 5 pale kati alikuwa na press, amezungumza mambo mengi sana.
By the way, amefanya Millennium Tower pale Kijitonyama.
Ya Millennium Tower pale ambapo kidogo alipataga hitilafu ile ya lift. Oh, hata leo nilipokuwa pale nilikuwa naogopa.
Kipindi kile.
Umeona bana. Yes, sasa katika vitu ambavyo ameulizwa, cha kwanza aliulizwa kuhusiana na Angela, uhusiano wake na Angela na namna ambavyo Angela kwenye ile video yake ile alitumika. Inaonyesha kwamba Angela wakati kwa Konde Gang alikuwa anabaniwa sana na Kajala. Yaani kuna mzigo labda Harmonize alikuwa anataka ampe Kajala, I mean ampe Angela hela, ila labda Kajala akawa anabania fulani hivi.
Mzigo wenyewe hela hapo.
Sasa ameulizwa hilo swali akasema hiyo video uliiona? Akasema ya nimeiona na nilishangaa sana. Wewe unazungumziaje alichokisema Kajala kwamba hana tatizo lolote na yule mtoto Angela mwenyewe, na Angela alichokipresent kwenye ile video?
Na
Unahisi kweli kuna namna Kajala alikuwa mzinguaji?
wanasema back in the days. Kwanza turudi huko.
Yeah.
Angela alisha kuzungumzia lolote kuhusiana na hili?
Hajawahi kuzungumza. Yaani ni kwenye ile video. Sasa ile video unajua kwa nini? Inagusa uhalisia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa watu wakawa wanaamini kwamba inawezekana kweli Kajala alikuwa na mkono katika kuondoka. Lakini Kajala yeye ameongea vizuri, anasema kwamba yeye ndo alikuwa anasema kwamba Harmonize huyu mtoto anaondoka hapa, mpe basi hata gari. Umeona?
Ndinga.
Sasa tuelewe kipi yani?
Kwa akili ya kawaida tunasema unapofanya jambo kuna namna inabidi uiweke.
Yep.
Kuna kupresent kitu katika direct way na indirect way. Kwa hiyo alichokijibu Kajala moja kwa moja tunaweza tukasema huenda kuna vitu viwili tofauti. Inawezekana hicho kitu alikuwa anakifanya, lakini sasa yeye mwenyewe alikuwa huenda hajui kama anakifanya. Kwa sababu gani? Kumbuka nimesema direct way na indirect way. Huenda alikuwa anakifanya katika indirect way kiasi kwamba mtu anaweza akasema mbona kama ipo hivi lakini sivyo hivyo. Kwa hiyo huenda alivyokuwa anakipokea Angela kilikuwa katika namna ya utofauti. Kwa hiyo ndio maana hata Angela akaona kama design fulani, mbona kama huyu mtu ananibania. Unajua mtu akishakuwa na mahusiano na mtu yupo ndani, ni mamlaka yake. Anaweza akamfanya hichi, fanya hichi, inawezekana ni moja kwa moja au katika njia ya utofauti. Kwa hiyo zote mbili zinawezekana nakiona pia Angela kama atapata nafasi naye pia ajaribu kuzungumza kuhusiana na hichi kitu. Lakini kwa upande wa Kajala inawezekana ni kweli au sio kweli, kutokana na kile ambacho amekiongea kwenye kamera hajakiweka katika namna ambayo naweza nikasema hata kama angekuwa amefanya hivyo kikawaida usingeweza kusema mbele ya kamera kwamba kweli nilikuwa simbanii. Wewe unaweza kufanya hivyo?
Yeah, hawezi. Lakini amesema hamlaumu Angela kufanya hivyo, anahisi kwamba alipita na upepo ulipokuwa unaenda. So unajua watu wengi walikuwa wanaamini kwamba kweli Kajala ana mkono katika kuondoka kwa wasanii wa sijui Chidi, Kili pamoja na Angela. Kwa hiyo akasema kwamba huenda labda Angela aliona ni upepo, acha nipite hivyo hivyo. Yeah. Lakini hakuna anayejua ukweli. Sasa hicho ni kitu ambacho kimeongelewa, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa. Kajala amezungumza kuhusiana na Range.
Yes.
Unajua kuna watu walikuwa wanasema kwamba alivyoondoka kwa Hamo kuna Range aliondoka nayo ile.
Alipewa Kajala wani ile.
Umeona bana. Sasa hiyo aliopewa akasema aliuza.
Yeah, of course jibu lake nimeliona kutokana na kile ambacho kimeendelea.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumzia ni kwa sababu ni kwamba gari kwanza ni kweli amepewa.
Kajala Wani ipo, ipo.
Ya, kwa hiyo alipewa, yani hakunyang'anywa kama watu wanavyosema.
La jibu la pili ni kweli ni kwamba yeye hiyo gari hajauza kutokana na majibu yake, japo watu walisema ameuza. Na kutembelea gari nyingine Toyota ni kweli amesema pia anatembelea nayo, lakini alichosema ni kwamba ile gari ni ya Kaje, ni ya mwanaye, I mean Paula.
Ya Paula. Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku anachosema ni kwamba huwa muda mwingine anahitaji kuwa comfortable. Unajua ukiwa barabarani gari yake kumbuka imeandikwa kabisa pale Kajala.
Yeah.
Kwa hiyo muda mwingine anaona bwana mashabiki wasio wanasumbua, kwa hiyo anapata nafasi ya kutoka na gari kama ile, kwa sababu pia hataki usumbufu, anataka kuwa comfortable na vitu vingine kama hivyo. Lakini tunaona pia ni namna nzuri ambayo amejibu katika positive way, kwa sababu kwanza ni msifu Harmonize kumwachia mwanamke ndinga.
Sasa angefanyaje sasa?
Mzee wa Range.
Yaani mtu umeshamkabidhi na alimpa hadi kadi ujue.
Oh, shehe, kuna watu wengine hawaelewi. Yeah, of course, kwa ni kitu cha kipekee sana, ni kitu ambacho kinafunza namna ambavyo hata ukiachana na mtu bwana sio vita.
Alimpa.
Lakini pia amezungumzia kesi nyingine ile kuhusiana na Harmonize kumsaidia mzee wake.
Kwanza hapo hapo kwanza kwenye swala la ndinga, wewe unaamini kweli hajauza? Kwa sababu pale hajasema labda mkitaka kudhibitisha njooni nyumbani.
Mimi
Hajasema kabisa, yani hataki uthibitisho, hataki nini.
kama yeye mwenyewe amesema hajauza, basi mimi naamini hajauza. Ila kama ametudanganya tutajua, ujue vitu vizuri havijifichi.
Au sio?
Kama kuna namna ipo basi tutajua mapema.
Ehe.
Lakini kitu ambacho nakiona pia hapo kuna kauli ambayo amesema kwamba ni kweli alishia kusaidiwa na Harmonize kuhusiana na baba yake, kwa sababu baba yake tunakumbuka alikuwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo.
Kuhusu dingi. Yep.
Kwa hiyo ametoa pia.
Alikuwa anadaiwa.
Hivi ilikuwa ni deni lile.
Deni. Deni. Kuna namna, kuna hadi wa Mbeya, kuna vipindi vya Mbeya mzee, nani? Oh, anadaiwa.
Sasa mbona
Kwa hiyo ilikuwa inabidi aende jela.
kuna kauli mbili ya kuumwa na deni. Ipi ni ipi?
Yaani si tukaze kwenye deni. Kwa sababu hata Harmonize aliandika kama nilimsaidia babake, kuna kipindi alikuwa anatakiwa aende jela lakini mimi nikalipa hilo deni. Amekubali Kajala, amesema ya alimsaidia. Yaani ni ile amekubali kwa
Bwana. Swali la uchokozi pia niliona.
yaani watu wamemuuliza vipi? Ya, ni kweli. Yaani hakuwa maelezo mengine. Ya, ni kweli.
Swali lingine la uchokozi aliambiwa kwamba Harmonize wakati amemwacha sasa hivi amekongoroka yani. Yaani sasa amezeeka, ameshuka.
Sasa hilo kiukweli kwa wewe ukimuona yule kweli kuna kitu chochote, yani labda athari yoyote, labda mwili umepungua au
Kitu ambacho namsifu Kajala kwanza na mazoezi yanamsaidia sana, lakini wanasema utafanya utafanya, lakini kuna muda pia vitu vinaenda na umri pia unakuwa.
yep. Yeah, kuna muda tu utakataa, yani jifanye vyovyote vile lakini utakataa.
Kiukweli umri umeenda, lakini kusema kwamba ile amekongoroka kwamba sasa yani hana tena thamani baada ya hiyo picha, mimi kwa upande wangu mimi sijaiona, lakini kikubwa tu ni kwamba tuendelee kumpa muda, kwa sababu sasa hivi naye na amepewa uambasada bwana, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa maisha yake anaweza kuendeleza kwa kile ambacho anakipata, lakini swala kusema direct kwamba amezeeka kwamba ndio hivyo,
Yep. Bado sana.
tusiingie huko. Ya, kuna kitu gani cha kujazia kwenye story namba hiyo?
Hapo mi naona kwamba Kajala alichokifanya leo ni kitu kikubwa sana. Kikweli ponda sana Harmonize, na nimekubali kuna sehemu amesema kwamba kwenye uhusiano wote ule kuna mazuri, kuna mabaya.
Tumalizie kwenye 10% kwanza.
Kwenye ile ya meneja au ya sasa sema alikuja kupewa mwishoni huku.
10%.
Huku pengine waliishi kimapenzi tu, yani kwamba okay, girlfriend, boyfriend, fresh ina noma.
Baba lazima Harmonize amejitahidi sana. Ameplay part kubwa. Yaani mimi naiona kabisa hiyo nafasi yake kwa sababu umempa gari 10% na vitu vingine kama hivyo, ni vitu ambavyo vipo.
Lakini kitu kikubwa ndio hicho, watu walitegemea atamponda Harmonize, lakini ameweka wazi kwamba mimi mwenyewe labda nilikuwa na mapungufu yangu, nilikuwa na ubora wangu pia, na Harmo pia alikuwa na ubora wake, alikuwa na mapungufu yake. Yaani hiyo ndio point ya msingi mwisho wa siku. Na hisi hata Harmonize hata mpopoa sana, ingawa amesema akielewa kuna kitu atakisema.
Yeah. Yes, bado tutajua mengi kuhusiana na story hiyo hapo. Unaweza kutia pia comment yako kutokana na hicho ambacho kimeendelea mitandaoni. By the way, kuna story namba 1 kutoka 255 Bongo Tanzania.
Yep.
Mkali Harmonize rasmi amemtambulisha mpenzi wake Yolo, shepu fulani hivi.
Yolo. Oh ya, yo. Kuna watu wamejaliwa.
Kuna nyimbo nasema shepu la Mobeto, lile sio la Mobeto. Mimi nakataa, ni shepu fulani hivi.
Hivi yule pale na Kajala yupi yuko vizuri kweli?
Hapa tukisema utaifa kama bwana, bwana.
Hapo
Yolo ana mzigo bwana.
yaani Harmonize ni ana
Mzigo nao. By the way, kwa kifupi kwa watu ambao hawamjui Yolo, ni mwanadada ambaye by the way ni anafanya mambo ya mitindo, lakini pia ni brand ambassador katika engo tofauti.
Yeah.
Ametoka Rwanda.
Yaani ndo ni raia, si ndio?
Ni raia wa Rwanda, ni Mnyamwezi fulani hivi by the way. Ukija kuna historia yake, jina lake la ukweli anaitwa Fiena.
Yeah.
Ndio jina lake halisi, lakini mwisho wa siku miaka yake kidogo inatatiza, lakini vyanzo vingi Ameandika kwamba amezaliwa umri.
Kwamba umri haufahamiki, haujulikani au.
Amezaliwa mwaka 1996. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ni kama miaka 20 na kitu hapo, 27.
Miaka 27.
Yeah, by the way bado ni mdogo katika namna hiyo hapo.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kipo pia bwana, watu wengi wameizungumzia kwamba ni binti ambaye mwanzoni kabisa kipindi cha mwaka 2020 ndio kipindi ambacho alikuwa anaanza kupata ule popular. Sasa unajua kwamba unaingia kwenye game unakuwa hot 2020, na amehusishwa pia kutoka na Drake.
2020.
Kuna story ambazo zilikuwepo mwanzoni. Sasa
Lakini pia amekuwa followed by Drake, yani ukiangalia followers wake.
mpaka leo, yani hiyo sio kama ni zamani, japokuwa account yake iko private na watu wengi.
Yeah. Alimfollow tangu 2020 sio na mbili.
Yeah, of course ni kitambo.
Kitambo of course.
Tunakuja kwenye battle. Kama bado hajamunfollow ina maana kuna kitu chochote kinaweza kuendelea. Je, mzee baba ataweza kushindana na Drake? Kwa upande wako kwanza, kwa maneno machache unamzungumziaje shemeji yetu mpya Yolo kutoka Rwanda?
Kwanza unajua ilianza kama kiki of course. Harmonize alimposti, kuna kipindi alikuwa na show Rwanda Harmonize.
Yeah, of course.
Yani watu wakasema huenda hii ni kiki ili kusudi watu waipokee vizuri show ya Rwanda, lakini sasa hivi tunamuona yuko Bongo. Kuna video yuko anacheza ngoma ya Harmonize Single Again, alafu nyuma hivi kuna background ya nani?
Yeah, of course. Na kizuri zaidi amenunuliwa naye Range.
Na ile pia range yenyewe na wanaichukua video papa pafu inakuja Konde Village pale.
Kwao ni nyumbani pale kwao Konde Boy.
Kwao ni nyumbani pale. Kwao ni kitu kikubwa sana Harmonize amethibitisha kabisa kwamba yule ni wake na hivyo na nacho ila Harmonize bana. Harmonize ameulizwa katika si unajua ametoa nafasi ya watu kumuuliza maswali mbalimbali. Kuna watu wamemuuliza why Yolo?
Yeah, of course hiyo nimeiona.
Akasema Yolo ndo mwanamke pekee katika dunia. Sasa mwanamke pekee kivipi?
Yaani in short hajawahi kuona mwanamke kama yule mpaka amemchagua.
Hivi? Unajua sisi wanaume sometimes waongo sana. Hivi kweli?
Yeah, inawezekana, lakini
Hata Kajala alimwambia hivi hivi, yani kila mwanamke anamwambia hivi hivi. Sasa tuelewe kipi?
ameandika pia mstari kwamba yani kama ameshangazwa eti nimependa tena, yani kama like you know.
Yeah.
Lakini tukiachana kidogo na Yolo, miongoni mwa maswali ambayo ameulizwa ni kuhusiana na kutoa albamu mpya. Vipi mzee baba, umetoa nyimbo mpya lakini kuna namna ambayo unawaza kuhusu albamu? Na jibu lake amesema Oktoba ataachia albamu nyingine. Lakini pia wakahusisha na swali lingine. Kuna moja ya mtu amemuuliza kuhusiana na kolabo yake na Nicki Minaj.
Yeah.
Bwana, kamuuliza pia Oktoba nayo inatoka. Nicki Minaj ndani kwenye collaboration na Harmonize.
Yeah. Bana hiyo binafsi siioni. Siioni kama
Kwa nini? Sasa sheke, mbona mnaanza kukataa wasanii wetu?
hiyo tu tunaongea ukweli.
Nini kinashindikana kama watu wameweza kufanya Rema na Selena Gomez, Davido wamefanya na kina Chris Brown.
Sasa Rema unamchukuliaje? Selena mpaka amepagawa kwa Serena ameshapagawa tayari. Yaani tayari ameshapagawa kwa Rema.
Nicki Minaj.
Sometimes mpaka anaposti.
Sema kama ni kweli Harmonize akawa na collaboration na Nicki Minaj itakuwa bonge moja la ngoma, kwa sababu kumbuka Harmonize anapenda Big Nyash.
Hicho kitu. Hamna.
Alafu ukimwangalia Nicki Minaj ndio mle mle yani.
Yaani hicho kitu kikitokea basi sijui yani
Usitoe ahadi zako hapa za kunyongwa.
ila ni kitu ambacho yani mimi naamini hiyo ni promo tu, yani ni promo.
Ni promo.
Hamna, yani hicho kitu hakiwezekani. Niki unamchukuliaje?
Mimi naamini collab inaweza ikawepo. Mimi binafsi naamini Harmonize featuring Nicki Minaj ndani humo.
Labda
Hiyo video kwanza si itakuwaje? Ni katika namna ya utofauti. Lakini kitu kingine ambacho nakikumbuka ni kwamba aliulizwa pia kuhusiana na kusaini msanii mpya.
auza katika maswali sasa ya watu. Tumwambie mtazamaji wa Manara TV ambaye labda tumemwacha. Yaani maswali ambayo aliulizwa kwenye Insta story. So unajua Insta story unaweza kuchagua.
Yeah, of course aliweka pale afu
Yeah, alisema maswali kwa watu wameuliza afu anakuwa anajibu. Yeah.
Swali lingine ambalo ameulizwa ni kuhusiana na kusaini msanii mwingine Konde Gang.
Konde Gang.
Japokuwa aliulizwa pia na ukimya wa Ibra, akaweka wazi kwamba soon anarudi.
Wa Ibra, yeah.
Sasa Ibra tunajua.
Na akasema matatizo, kuna matatizo anasema wamefungia vyanzo vyake vya mapato.
Yeah, of course
Sasa hajataja ni vyanzo vipi, lakini anahisi anazungumzia muziki, usikute labda kule YouTube haingizi au wapi na wapi.
kuna platform hizi ambazo zipo.
Lakini amesema serikali inafuatilia kwa ukaribu swala hili na soon atarudi, na yeye ni shabiki mkubwa wa Ibra.
Of course, tuachane na hiyo, tuje kwenye kuwasaini wasanii wapya ndani ya Konde Gang. Wasanii walikuwepo, wameondoka na wamebaki wachache. By the way, naweza kusema amebaki ni hivi ni mmoja. Ni Ibra, kwa kuna mwingine?
Yeah, si Ibra, I know I'm
Lakini kitu ambacho kimeonekana ni kwamba katika kuwatambulisha pia wasanii ameweka pale nembo King pamoja na Queen.
King na Queen.
Kwa hiyo watu wengi pia wamejiuliza kwamba huenda akawa na msanii wa kike pamoja na msanii wa kiume. Kwa upande wako Konde Gang kusaini wasanii wapya na kuwaweka ndani mule, unaiona wapi yani? Kwa sababu walikuwepo wameondoka na hata waliopo bado kuna namna ambayo inaonekana ni ya kawaida.
Mimi binafsi na cha kumshauri Harmonize ni kwamba Asisaini msanii mwingine, akomae na Ibra kwanza, amfikishe katika level fulani, then aje afanye. Tumeona alichokifanya. Alianza kumsaini Ibra, akafuata wengine na wengine, lakini wengine hawakuleta impact kubwa kihivyo mpaka mwisho wa siku wamekuja wameondoka, sio wameondolewa, sio wameondoka, haijulikani. Lakini tunaweza kusema chanzo kikubwa ni impact au kuonesha impact nzuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi namshauri Harmonize akomae na Ibra mpaka afike level fulani. Yaani aige mfano wa Diamond. Diamond yani sio mtu anasaini saini, yani anahakikisha kwamba niliye naye anaenda mjini, then tunafumua mtu mwingine.
Kama yeye kwa sababu yeye pia alitoka huko.
Yeah.
Kwa mambo ni mengi sana. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, ilikuwa ni story mbili kutoka Bongo. By the way, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck na yale matukio ambayo yamehappen Africa, au sio?
Yes, we back again, Hop Take TZ pamoja na Jan GZ ebane. Story kubwa katika bara la Afrika ni tuzo za Afrima, wametoa nominations, umeona bana.
Ui. Yao yao.
Afrima sio ile ya M1, ni M2. Africa Music Magazine ambazo waga ni za Marekani, so hizi za kwetu huku bongo bongo sio Afrika nini.
Was. Hiyo ni international hiyo.
Sasa tumeona labda nominations ambazo zina make headlines kwa upande wa Tanzania ni ile ya Artist of the Year.
Artist of the Year.
Ambapo sasa ni hapa ndo yani kile ndo kipengele muhimu zaidi kwenye tuzo zozote zile za muziki, msanii bora wa mwaka Afrima mwaka 2023.
Yo.
Bana, kuna Asake.
Msanii wangu yupo?
Nani?
Eh? Huyo msanii wangu mjui?
Nani? Nani? Umeona za Artist of the Year kuna Asake, kuna Fally Ipupa, Diamond, Burna Boy, Rema, alafu kuna Soul King, Aya Nakamura, Davido.
Yes. Nimemsikia King hapo, King gani?
King gani? Ah, wewe. Huyu. Wewe Soul King. Soul King anatokea Algeria.
Kwa hiyo kwa mantikio kutoka Tanzania msanii ambaye ameingia huko ni Diamond Platnumz mwenyewe. Au kuna msanii mwingine?
Ndio hivyo. Yaani kiufupi hapa majina makubwa yaliyopo hapa ambao hata Watanzania wanafahamu. Kuna huyu Asake, kuna Fally Ipupa, Diamond, Burna Boy, Rema, kuna Davido.
Tuendelee.
No, kwa hichi kipengele unahisi nani anachomoka hapa? Artist of the Year, yani msanii bora wa mwaka 2023. Tuzo za Afrima.
2023 sina bali na hizo tuzo ina maana
Yaani wanakava kuanzia 2022 mpaka kipindi hichi.
2023. Tuendelee kumpa nafasi msanii wetu kutoka Tanzania Diamond Platnumz, tuone atakuwa katika namna gani. Japokuwa aliowekwa nao bado ni miamba.
Ni wazito.
Ni wazito, wametoa ngoma nyingi na nyingi zimetembea. Ukimwangalia mtu kama Asake katoa magoma mengi, yani mapiano hivi, yani unaona kabisa ni ngoma ambazo zimeishi.
Yep.
Yeye mwenyewe amesema back to back na collaboration pia na watu wa nje.
Yep.
Kwa hiyo tutaona imekuwaje, lakini tumpe nafasi. Mimi namuona katika nafasi ambayo anaweza pia kushinda kutokana na kile ambacho amekizungumza.
Sasa katika upande wa East Africa hatuwezi kuacha kuzungumzia. Kuna wanaume, kuna wanawake. Best male East Africa. Majina makubwa yaliyopo hapa. Kuna wasanii wengi ila nitakutajia majina makubwa. Kuna Nyashinski, kuna Eddy Kenzo, Diamond, Mbosso, kuna Bien, alafu kuna Harmonize, kuna Meddy.
Mbosso, Medi. Medi yupi?
Tanzania tuna watu watatu. Meddy yule wa Rwanda.
Ah, okay, nikajua Jemero ye. Maana kifupi chake.
Wa Tanzania tuko vizuri mzee. Wasanii watatu.
Mbosso, Harmonize na nani?
Mbosso, Mondi, Harmonize. Alikiba vipi?
Unyama ni mwingi. Tuendelee kuna kipengele cha wanawake.
Mke wa mtu sumu.
Mke wa mtu sumu. Wanawake, watoto wa kike.
Wanawake na kuna Maua Sama, kuna Nadia Mukami. Umeona bana, huyu anajua kuimba huyu. Kuna Zuchu.
Zuchu, Chuchu.
Kuna Nikita, alafu kuna Spice Diana, kuna Fena Gitu, alafu kuna Nandy.
Hani. Maua Sama, Nandy, Zuchu.
Hapa pagumu hapa.
Hani. By the way, kutokana na list ambayo nimeisikia hapo kutoka kwenye kuna hiyo ambayo imetoka hapo, tukija kwa wasanii wa kiume bado naona nafasi ya Tanzania tunayo, japokuwa ni ngumu ngumu sana sana kwenye kipande cha Afrika nzima, msanii bora yule wa kiume, lakini East Africa matumaini makubwa makubwa sana ukiangalia katika namna ambayo ipo, lakini kikubwa nimpongeze Mbosso.
Sema mimi nampa. Yeah.
Mbosso ameingia kwenye kipengele cha East Africa. Tunajua kuna wasanii wengi, kuna msanii kama Rayvanny, Harmonize wamefanya vitu hapo katikati na wanaendelea kufanya, lakini kuwepo kwa Mbosso mle ndani basi ni kitu kikubwa sana hicho, nampongeza sana, alafu heshima sana kwake.
Yeah.
Lakini kwa watoto wa kike hapo majina yanajirudia sana, yanajirudia sana, Zuchu, Nandy, Maua Sama.
Lakini Zuchu mimi nampa nafasi kubwa zaidi.
Nafasi sana Zuchu. Zuchu anafanya kazi kubwa unajua.
Basi sawa, ngoja tuone itakuwaje. Yeah. Bana mtazamaji wa Manara TV, toa comment yako kuhusiana na vipengele ambavyo vimetoka Afrima 2022 2023, nani ataibuka kidedea? Yes, by the way, wadhamini wakubwa kabisa hapa tulipo ni GSM Home, sehemu ambapo unaweza kupata makochi, vitanda pamoja na vitu vingine vya ndani kama vile kabati, au sio? Lakini kitu kingine ni kwamba wadhamini kutoka GSM Sports kwa ajili ya vifaa vya michezo inakuwa kizazi sana. Lakini ambacho natakiwa kujua leo nimevaa shati fulani hivi, Chugalism, Chugali.
Yep.
Bana, hawa wanaitwa Flawless Body Care.
Yo yo.
Ukiingia pale duka namba 4 ground floor kabisa pale inakuwa kinyamwezi kabisa.
Duka namba 4.
Wanauza vitu vingine, mafuta pamoja na perfume, inakuwa kinyamwezi sana. Miwani mikali Hope Tiger ni kutoka kwa nani?
Kutoka Clear Optics, Salamander Tower ground floor kabisa pale umeona bana, ukiingia mkono wa kushoto utakutana na mnyamwezi mmoja na midevu. Ana hivi ile ni midevu uchebe.
Ora. Uchebe.
Utamkuta na uchebe wake pale, ukiingia pale unamwambia oya, anataka kupoa miwani mikali kama Janjizi au Hop Tiger TZ kwenye kipindi namba 1 Tanzania trending za kibabe, kisha atakuhudumia vizuri kabisa ya
Yes. Yeah, bana, welcome with New Wonder kwa ajili ya international.
Mnyamwezi huyu hapa.
Hey, hey, what's up everybody? Bana, it's another beautiful day. It's a Wednesday and we pushing August. And story kubwa ambayo imetrend upande wa international, cause I got a visa. Tunaanza na story hii hapa. Bana, as you all know kwamba mtandaoni sasa hivi kitu ambacho kinasumbua upande wa nje ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika ni nominees za awards za MTV VMA Awards. Sasa hizi awards bana, kitu cha kwanza ambacho kimeshangaza apart from watu ambao wamepata categories nyingi, wamekuwa nominated katika categories nyingi, kuna ile moja ambayo category hiyo iliingizwa mwaka 2017, and since then kumekuwa kuna mchanganyiko wa gender kwa wale ambao wanakuwa wanawania hiyo category. Ni category ya Artist of the Year. Kwa mwaka huu hapa imevunja record kwa kuchukua wanawake tu, yani only female artists. Wa kwanza akiwa ni Beyonce kutoka Parkwood Entertainment ama Columbia Records, lakini pia wa pili ni Doja Cat kutoka Kemosabe Records ama RCA Records, lakini watatu ni Karol G kutoka Interscope Records, wa nne Nicki Minaj kutoka Republic Records, Shakira akiwa ni watano kutoka Sony Music US Latin, lakini pia mwingine ni Taylor Swift kutoka Republic Records. On top of that, Taylor Swift anaburuza. Taylor amekuwa ni msanii wa kwanza kuwa nominated mara nyingi. Taylor amekuwa nominated mara 6. Oh my God. Lakini mtu mwingine amekuwa nominated mara nyingi ni Doja Cat pamoja na SZA. SZA, SZA. Oh. Okay. Sasa Taylor Swift pamoja na kuburuza, stories zimekuwa ni nyingi sana kwamba huenda akawa ni artist ambaye atakuwa na tuzo nyingi katika upande wa tuzo za MTV VMA Awards. Tusubiri tuone categories ambazo ameweka, atashinda zote au itakuwaje? Kama tunavyojua, Tyla amekuwa ni mtu ambaye anajituma sana, na pia record label yake imekuwa inampush. Kama tunavyojua kwa upande wa Tanzania, Diamond Platnumz kwa upande wa WCB, likija jambo la kumpush msanii wake anafanya kweli, ujue anaumiza kweli. So let's wait and see whether Taylor Swift will be the leading artist with a lot of awards, a lot of the MTV VMA Awards, au nominees zitaishia kuwa nominees na hatashinda. Mimi na wewe hatujui. Bana, story nyingine ni kuhusiana na Tory Lanez. Tory ni msanii ambaye since Monday I've been reporting to you. Kama tunavyojua hukumu yake ilikuwa iwe Jumatatu kama tunavyojua, unajua back then ilisemekana kwamba hukumu yake itakuwa Jumatatu. Jumatatu hukumu nanili kesi yake ikasikilizwa, ilivyosikilizwa haikutolewa hukumu. Jana sasa hukumu imetolewa. Tulikuwa tunajiuliza, wengi wakiomba angalau apunguziwe adhabu, kwa sababu adhabu yake ilikuwa ingepelekea afungwe miaka 13 jela, lakini wengine wakawa wanasema alichokifanya si kizuri, so he should be thrown behind the bars. Now ametupwa jela miaka 10. Oh my God. Amekutwa na hatia ya makosa matatu. Kosa la kwanza likiwa ni kumiliki silaha ambayo haijasajiliwa, lakini kosa la pili ikiwa ni kumjeruhi rapper Megan bana. Lakini good news ni kwamba kwako wewe ambaye ulikuwa unamwombea mema ama shabiki wa Tory Lanez, ni kwamba pamoja na hukumu hiyo, pamoja na adhabu hiyo, anaruhusiwa kuomba kutoka kupewa mdhamana wakati Rufaa. So hawezi kukaa ndani wakati mawakili wake wamekata rufaa. Inaruhusiwa huenda akatoka huku rufaa ikiwa inakatwa, kwa sababu mawakili wake wana mpango wa kwenda kukata rufaa kwa ajili ya kesi isikilizwe tena, yaani wasikilize tena na ushahidi mwingine na vitu kama hivyo hapo. Upande wa kutetea upate kutetea na upande wa kukandamiza upate kukandamiza tena na vidhibitisho vingine. So me and you, we don't know. We'll keep reporting this to you. Endelea kutazama Manara TV. Mimi naitwa Whitney Wanda. Usisahau kulike, subscribe, lakini pia kubaki na kuwa mwanafamilia wa daima.